Nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu mtumishi wa Mungu katika kipindi cha maombi yetu ya siku 22 kwa ajili ya kuatamia ndoto ulionayo, ndoto uliobeba mwaka huu mzuri, tukijua ya kwamba Mungu ametupa mwezi wa kipekee ambao ni namba ya ukamilifu, lakini ni mwezi unaoanza safari ya miezi 6 inayokuja kabla hatujamaliza mwaka. Popote ulipo, ninakualika katika kipindi hiki na maombi haya, tukiamini ya kwamba Mungu aliyetupa mafunuo ya kuatamia, kila mmoja atakwenda kuiatamia ndoto aliyobeba, maono alionayo, malengo na mipango. Na ninaomba ndoto yako ikawe halisi. Naomba useme amen katika jina la Yesu Kristo. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye saa hii anapokea ujumbe huu. Ni ujumbe ambao unakwenda kubadilisha historia ya maisha yake. Ninaomba ujumbe huu ukawe ni ujumbe ambao utaachilia uponyaji, kibali na neema mbele zako, ili katika safari tuliyoianza uso wako uende pamoja nasi, na tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, siku hii ya leo natamani tuangalie mambo muhimu ya kufahamu unapoombea ndoto zako. Ni kweli tuko katika siku 22 na tunaziombea hizi ndoto. Yako mambo muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu, na siku ya leo nakwenda kuachilia kwa sehemu, na Mungu atatupa tena kibali na tutaenda kupokea hatua nyingine. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulijue au uwe nalo, hakikisha kwamba ndani yako unayo ndoto kabisa. Usiishi bila ndoto. Hakikisha ndani yako kuna ndoto. Kama unataka kuona matokeo mazuri ya maombi haya, hakikisha ndani yako kuna ndoto. Hakikisha unajua ya kwamba ndani yangu nina ndoto fulani, na hii ndoto nataka itimie, nataka itimie. Ndio maana ya maombi hapa. Tuko siku 22, lakini ni ili hicho ulichokibeba kitokee halisi. Ni ndoto ulio nayo bado haijawa halisi, tunaiombea ili iwe halisi katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikusaidie jambo hili. Kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 5 na mstari wa 14 mpaka ule wa 15, maandiko yanasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo lazima ujue kuna kitu nimebeba, kuna kitu kiko huku ndani, mimi peke yangu sitaweza. Huu mzigo au haya maono au hii ndoto niliyo nayo huku ndani peke yangu sitaweza. Kwa hiyo ninakwenda mbele za Bwana ili kuomba Mungu anisaidie. Anasema tunao ujasiri. Ujasiri ni wa maombi ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu anayejibu kwa moto. Na mimi nakuombea tutakapoomba upokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini andika hapo, napokea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna jambo litatokea kwenye maisha yako kabisa. Andika napokea, na andika kwamba Mungu wangu atanisikia. Andika tena ya kwamba Mungu wangu atatenda, na utaona mkono wa Bwana ukikutembelea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tunazo zile haja tulizomuomba. Sasa lazima ujue haja yangu ni nini, na mimi nataka nikuombee mpendwa, hicho ambacho unatamani kitokee kupitia maombi ya leo kikawe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima ujue kuwa ni nini unachokitaka katika majira husika. Nitakupa mfano. Kitabu kile cha Esta sura ya 5 na mstari wa 3, Biblia inasema mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni nini haja ya moyo wako ulio nayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme. Naomba nirudie kusoma. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Kwa hiyo jambo la msingi unalotakiwa kujua, mwezi huu umebeba siku 31 na kila siku imebeba muujiza wako. Na mimi nakuombea kile ambacho mwezi huu umebeba kishuke kije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu. Naandika hapo kwamba napokea kwa damu ya Yesu Kristo. Upokee. Mwezi huu umebeba siku 31. Ni siku ambazo zimebeba muujiza wako, zimebeba kibali chako. Ni mwezi uliobeba agenda yako. Mungu amekuacha kwenye huu mwezi kwa sababu kuna cha kwako, na kile cha kwako natamani kije kwenye maisha yako na ukione kwa macho ya damu na nyama. Ninaomba muujiza wako utoke ulimwengu wa roho, ushuke uwe ndani yako na utoke huko ndani. Kile ambacho umekitamani kwa muda mrefu, Mungu akifanye kiwe halisi na ukione katika macho ya damu na nyama. Sasa ni nini haja yako? Ni nini unataka kitokee? Sasa hapa kuna mtu mmoja anasema, mtumishi, natamani mwezi huu niachane na madeni. Yawezekana madeni yamekutesa kupita maelezo, mpendwa, lakini unasema kabisa, mtumishi, haja niliyo nayo ni haya madeni yaniachie. Ni hii vita, madeni yamenifanya nimekosa amani, madeni yamenifanya nimevurugana na watu, madeni yamenifanya nikose uaminifu, madeni yananifanya nishindwe kukaa kwenye ibada kwa uhuru, madeni yananifanya nionekane mtu mbaya, ushuhuda wangu umepotea. Kuna mahali nimefika, mtumishi, natamani huu mwezi kama umebeba majira mapya niachane na haya madeni, na kuhakikishia katika jina la Yesu Kristo hayo madeni yatakuachia. Mungu atafanya njia pasipo na njia, utalipa madeni yote na Mungu atakuweka huru. Utakuwa na freedom ya kiuchumi katika jina la Yesu Kristo, financial freedom in the name of Jesus. Kuna mtu anasema mwezi huu uwe ni mwisho wa mateso ya magonjwa. Kuna mtu anateseka Januari mpaka Disemba, hajalala usingizi, hajaona amani, anapita kwenye mapito magumu. Anasema mtumishi, na haja ya moyo, ninatamani kuona napona, natamani mguso mmoja tu nikawe salama. Na kuombea mpendwa, Mungu huyu tunayemhubiri na kuomba mahali hapa ashuke na nguvu zake. Yamkini uko nje ya nyumba yako, yamkini uko nje ya nchi kwa matibabu, yamkini uko hapo nyumbani, yamkini unaponisikiliza saa hii kuna mahali unapitia magonjwa, kuna mahali umelala unanitazama, na kuombea upako kwa jina la Yesu Kristo, na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema haja yangu ni anze ujenzi wa nyumba yangu. Kuna mtu anateseka na nyumba za kupanga. Kuna mtu anateseka hajui aende wapi. Kuna wakati vitu vinatolewa nje. Kuna kipindi unajiuliza wenye nyumba walifanyaje? Mungu, kwa nini niko hapa? Yawezekana hiyo ndio haja. Anasema hujasiri tunao wa kwenda mbele za Bwana na kuomba na kuombea, twende mbele za Bwana, kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea. Beba hatua ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunakwenda mbele za Bwana, hatuachi kuomba usiku na mchana, tunafunga na kulia, tunaamka usiku wa manane tunaomba, mchana tunaomba, jioni tunaomba, ibada tunaenda, na Mungu atajithibitisha kwetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema, mtumishi, hali ya uchumi wa familia ni mbaya sana, naomba Mungu anifanyie njia. Na ni kweli, nafika mahali mpaka ndoa inavurugika. Baba hamuelewi mama, mama hamuelewi baba, watoto hawaelewi wazazi. Hali imekuwa ni mbaya, watu wamekaa namna hii, wanasema ni kwa nini tulizaliwa? Pengine tumezaliwa kwa bahati mbaya. Hapana, hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa kusudi na kwa mpango wa Mungu. Unakwenda kupona katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anatamani ya kwamba mwezi huu apate ajira, amechoka, amesoma ndio, ana vyeti, amefanya kila aina ya interview, amekwenda mpaka mikoani, lakini kila anapoenda wanamwambia hapana, Wakati mwingine wanamwambia tutakuita, wamuite, lakini wengine wamepata hiyo nafasi. Kuna mtu anasema mwezi huu kawe ni mwezi wa majibu kwangu. Ndio maana nakwambia ni maombi ya kuatamia kile ambacho umekitamani. Na mimi nataka nikwambie, kadri unavyoendelea naye maombi, kuna kitu kinakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema kitu cha namna hii, natamani mwanangu atulie shule, hatulii. Kila akienda shule, mara tabia mbaya, mara amefukuzwa, mara amekutana hiki, ni mikosi. Huyu mtoto amebeba ndoto kubwa, lakini utulivu shuleni hana. Na kuna mzazi anasema, mtumishi, ni kama unaniona, ni kama unaona mtoto wangu, ni kama unajua nini ambacho kiko ndani yake. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ana uwezo wa kumwokoa na kumponya huyo mtoto, na akawa mtu kati ya watu, na akawa kichwa, na akawa mtu ambaye amebeba hatima kubwa mbele za wanadamu, mbele za Mungu na ulimwengu mzima. Kumbuka watu waliokuwa chini ndio Mungu amewainua. Anasema aliwainua watoto wachanga, aliwainua, aliviinua vile vinyonge ili viaibishe vile vikuu. Na mimi nataka nikwambie, Mungu aweza kutenda muujiza. Tulia kwenye maombi, atamia hiyo ndoto yako, tamani kuona kitu kwa mtoto wako na kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasema hapa, natamani ndoa yangu ipone. Amekuwa na ndoa ya mateso, ndoa ya maumivu, ndoa ya majeraha, hajawahi kufurahi hata siku moja, hajawahi kuona mume kama ni mtu, hajawahi kuona mke ni mtu. Kuna mtu anapanga divorce sahi, kuna mtu wazo lake ni kuachana tu. Lakini mpendwa, utaachana na wangapi? Hebu angalia maisha yako. Hiyo ndoa inahitaji maombi, umekosa kuiombea. Ingia kwenye magoti baba, ingia kwenye magoti mama, omba, mlingane Bwana, Mungu atakusaidia. Ulipoomba siku ya kwanza ukakata tamaa, adui alikuja akapanda tena magugu, ndio yameoteana. Leo hii hauna amani, huna amani ya kurudi nyumbani, mara ukakae baa, mara ukakae kwenye vilabu vya mpira, mara ukakae kucheza bao na karata, mara uchelewe nyumbani kwa bahati mbaya, kwa sababu tu ndoa yako imevunjika. Nenda magotini kwa Bwana, mwambie Mungu, msimu huu wa pili wa mwaka nahitaji kukuona Jehova. Mungu atakutendea kwa namna ambayo si ya kawaida. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ipitayo neema zote itakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema kuna tabia ipo ndani yangu. Ndio, tabia ipo ndani yangu, ndio haja. Yaani ana tabia iko ndani lakini haipendi, lakini anapojaribu kuiacha inamtesa tu. Amejaribu kwenda na kuwekewa mikono, amekunywa maji, amepakwa mafuta, amekunywa chumvi, ameogeshwa na chumvi, ameogeshwa na maji ya chumvi ili kuondoa mkosi magadi, lakini hakuna kilichotokea. Lakini nataka nikwambie, kupitia maombi haya iko damu ya Yesu inaweza ikasafisha mikosi na laana na kila kazi ya adui kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amini mpendwa, kuna jambo litatokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema natamani nianze kumiliki vya kwangu. Kuna mtu anapita kwenye mapito magumu, hana kitu cha kwake, hata nyumba anayolala, hata mali anapokaa, vitu anavyotumia ni vya watu. Anatamani mwanzo wa mwezi huu ukawe ni mwezi uliobeba vya kwake, na kuombea sana katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anasema kabla mwaka haujaisha, mtumishi, natamani nimiliki kiwanja changu. Ndio, Mungu atakusaidia utamiliki. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema ombeni nanyi mtapewa. Na ndio maana tuko bali hapa, maombi ya siku 22 ya kuatamia. Tunapoenda kuomba tuwe na imani ya kwamba Mungu amesema ombeni nanyi mtaona. Ombeni nanyi mtaona. Anasema tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ndio andiko linasema hivyo, ombeni nanyi mtapewa. Mungu anavyo vya kwako. Unapoenda kuomba ndio Mungu anakupa. Mungu anavyo vyote vya kwako, wewe hujaomba. Maandiko yanatuambia hata sasa hamjaomba.
Kwa hiyo tuna kanisa ambalo haliombi, na mimi nataka tukaombe, nataka ulimwengu ukaombe, nataka mtu mmoja anayesimama anasema ndio, nasimama kwenye zamu yangu. Habakuki alisimama kwenye zamu yake, na wewe una zamu yako, omba, Mungu atakusaidia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizi ni hatua tatu. Amesema omba. Hii ni katika ulimwengu wa roho, ya kwamba ukiomba unapewa. Kama hujaona umepewa, anasema nenda katafute. Hapo chukua hatua ya kimwili, nenda katafute, ondoka. Mwanaume ni kutoka, kapambane huko, nenda kahangaike, nenda kawaambie watu nahitaji kazi, nina nguvu na kila kitu. Kibali cha Bwana kitaambatana nawe. Anasema tafuteni nanyi mtaona, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Manake tumia hata nguvu, umia kwa ajili ya kupata kitu. Mpendwa, ndio maana maombi haya natamani hata ukiweza kufunga funga, umiza huo mwili ili roho yako ipate nguvu, ili uweze kupata kile ambacho ni haja ya moyo wako. Anasema mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ninakuombea mwezi huu uwe ni mwezi wako wa kuomba na kupewa, kutafuta na kuona, kubisha na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen katika jina la Bwana. Ninaomba pale ulipo, yamkini unapitia haya niliyoyazungumza na unasema mtumishi, ulichokuwa unazungumza ni cha kwangu. Tunakwenda mbele za Bwana. Kwanza tunaomba toba, yamkini hatukuomba inavyostahili. Maandiko yanatuambia hata sasa mjaomba. Alafu tunakwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, ingilia kati, tunazo haja, tunaomba ukutane na haja zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante. Niko mbele zako e Bwana, mtumishi wako na mimi e Bwana, tunaomba toba mbele zako, tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya na wala kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama, wewe ni mwaminifu na wa haki e Mungu, upate kutuondolea. Tunashuka kwako, tunaomba uturehemu. Yamkini hatukuomba, tulifanya kazi yako kwa ulegevu, yamkini mahali pengine hatukuisikia sauti yako. Mungu ukaturehemu. Niko mbele zako nikimleta mtumishi huyu, ninaomba Mungu uliye hai ya kwamba Bwana wa majeshi ukashuke ukakutane na haja ya moyo wake. Huyu baba anayenisikia, huyu mama anayenisikia, kijana huyu wa kiume na huyu binti, hii familia e Bwana ambayo saa hii wanasikia ujumbe huu, wanatamani kuona wanavuka, wanatamani kuona e Bwana mkono wako. Niko mbele zako e Mungu, ninaomba ukutane nao. Wengine wana haja juu ya kampuni zao, wengine wana haja juu ya biashara zao, wengine viwanja vyao, wengine ni nyumba zao, wengine ni familia imekuwa ya mafarakano, wengine wanatamani ndoa zao zitulie, wengine wanatamani kuona watoto wanasoma, wengine wanatamani kupata mtoto, wengine wanatamani wavuke mipaka ya nchi, wengine wanatamani kuwekeza. Mungu uliye hai, ninaomba kutana na haja za watu hawa, ukakutane nao, ukawaguse, ukawavushe. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu ishie, sante Mungu unayejibu kwa moto. Tunakwenda kinyume na kila kazi ya adui, tunakwenda kinyume na kila madhabahu ya kipepo, madhabahu za kichawi, kila nguvu za giza, mamlaka zote za kuzimu, kila falme na mamlaka wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, matamko yoyote, kila eneo ambalo ardhi imetamkiwa mabaya, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikamwagike, ikamwagike na kuachilia rehema na kibali, watu hao wakakombolewe, hiyo nyumba ikapone, hii familia ikapone, hii ndoa ikapone, mikono yao e Bwana ikakombolewe, wapokee uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Chochote wanachoomba Mungu waone kupokea. Asante Mungu, sikia maombi. Asante Mungu unayejibu kwa moto. Asante kwa kuwa uko hapa. Heshima na utukufu zikurudie wewe katika kipindi hiki cha maombi haya ya kuatamia. Baba, tunaomba kila ambaye anaomba ndoto yake ikawe halisi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa, Mungu akubariki. Nikusihi, endapo umebarikiwa, shiriki ujumbe huu na watu wengi. Kuna kengele ambayo unaiona, naomba ibonyeze, lakini share, subscribe pamoja pia na kucomment, like pia kwa ajili ya watu wengine kupata hii neema.
Na kumbuka ya kwamba maombi yetu ni ya siku 22, kwa hiyo usiache kuomba. Na Mungu anaposema na wewe juu ya neno basi ukatii. Na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano kuna namba utaziona hapa chini, na namba hizi hapa chini ukizitumia basi nitaomba na wewe popote ulipo, na Mungu akubariki. Amen.